Naam, karibu sana mwanamichezo, tuweze kuzungumza mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Na ripoti moja kwa moja kutokea hapa katika mitaa ya Karume nikiwa na ndugu yangu wa Simba Sports Club. Ndugu yangu uko poa?
Ah, niko poa. Max Simba sema.
Maxi?
Simba. Sababu naona jina langu umesahau.
Mimi nakumbuka mara ya mwisho Max ulikuwa unalia uwanjani.
Nilikuwa nalia, nilikuwa naongea tu kwa machungu. Sio kulia bwana. Kulia sijalia.
Simba ina shida ya Simba iko wapi?
Shida ya Simba. Shida ya Simba ni management.
Eh?
Management.
Management ya Simba ndio ambayo kikwazo kwa Simba.
Ndio ina shida. Ndio kikwazo kwa Simba. Yaani kikwazo kwa Simba ni uongozi wote kwa ujumla. Kuna watu wanamsema Mangungu. Mimi niko tofauti kidogo. Mimi simsemi Mangungu. Mimi nasema uongozi wote.
Kwa Simba.
Akiwepo hadi Dewji.
Sasa uongozi upi unaosema wewe? Upande wa mwekezaji, upande wa mashabiki na wanachama?
Upande, yani kila mmoja wana madhaifu yao. Lakini upande wa mimi nasema upande wa mwekezaji ndio una shida zaidi. Kwa sababu ndio wa mwekezaji ndio una shida zaidi.
Upande
Kwa sababu upande wa mwekezaji ndio wale ndio wameshika kila sehemu ndio wameshika mpini. Unaelewa? Unajua upande wa mashabiki wanachama wao wameshika kwenye na mtazamo Mangungu, wale wameshika upande wa makali.
ambao kiongozi wanamtazama Mangungu.
Kwa sababu wale hawana hela. Wenye hela ni mwekezaji. Kipindi na kurusha nyuma kidogo, kipindi Simba inafanya vizuri, alikuwa Mo yuko serious. Akawa Simba tunafanya vizuri.
Ile miaka 4.
Hivi unajua kwamba sio kwamba ni Yanga ni bora, wala sio kwamba Yanga inatushinda. Ila ni kwamba sisi tumeshakuwa dhaifu. Ni sana kumsukuma mlevi, kazi rahisi. Lakini Simba kama Dewji angekaa imara strong, Simba inafanya vizuri sana. Kwa sababu leo hii sisi akatuambia bwana anayesumbua ni Mangungu. Asubuhi tu anaondoka ule Mangungu. Lakini tupate evidence. Leo unakuja hapa unasema Mangungu, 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 Mangungu. Mangungu akiingia kwenye bodi anakaa kama mjumbe tu. Umeelewa bwana? Bodi ya wakurugenzi ndio inayotufanyia hapa, inayotufanyia. Kwa sababu kuna mtu kaondoka pale. Ule mtu tangu ameondoka pale alikuwa mwenyekiti wa bodi. Tangu ameondoka pale hatujawahi kumuona hata uwanjani. Hatuwahi kumuona anaisupport Simba kwa namna yoyote. Ina maana kajitenga na Simba. Je, tukisema ndio anayehujumu Simba?
Hapo unamaanisha nani sasa?
Na nani alikuwa mwenyekiti wa bodi kabla?
Try again.
Sasa si ndio huyo huyo. Tukisema ndio anayehujumu Simba na yeye kwamba yuko na Friends of Simba, na wale ndio watu wabaya zaidi kwenye klabu yetu. Wale ni watu wabaya zaidi kwenye klabu yetu.
Friends of Simba.
Wale ni watu wabaya sana. Ila kwa sababu wana hela, hawa ma-influencers wanaogopa kuwaongelea. Wanaogopa kuwaongelea wale, hawataki kumuongelea boss. Hawataki kumuongelea tajiri. Wakati tajiri anatakiwa aongelewe. Tajiri anatakiwa asemwe. Tajiri kwamba akiwa tajiri ndio asemwe, asiambie ukweli kwa sababu tajiri. Hapana, lazima aambiwe ukweli, na ili tuende lazima tuseme ukweli. Mimi ndugu yangu, mimi sina upande wowote, mimi naongea upande wangu wa mashabiki ambayo sisi tunaumia mtaani, sisi ndio tunaisupport klabu. Hivi nikwambie kitu, nataka nikwambie tu kitu kimoja ambayo watu tuna kama wapiga kelele ukisema anaisaidia nini klabu? Mfano unaisaidia nini klabu? Sisi kwa nini wasiende kuidhamini JKT? Au kina Mungu wasiende kuongoza JKT? Kwa nini wasiende kuongeza Mbeya City? Kwa nini wanaongoza Simba? Kwa sababu Simba ina mashabiki wengi, ambao mashabiki ndio sisi, ambao ndio sisi tunaisupport Simba, kununua jezi, kwenda uwanjani, kuweka matangazo yao, tunatembea nayo kama hivi ili waende mjini, biashara zao zinaenda. Sasa biashara zao zinaenda, sio wanatusaidiaje?
Inabidi upewe furaha.
Inabidi tupate furaha kwa sababu sisi tumeamua kuvaa mabango. Huwezi kunioja hapa nimevaa bango la kampuni nyingine yoyote. Sasa sitakubali kwa sababu itabidi nitakuwa nawatangaza au wenzetu labda wanipe hela. Lakini sisi tunaitangaza Simba kwa sababu ni tunataka furaha. Ndio wengine hatuna starehe nyingine baba.
Timu yenu pendwa.
Ndio ni timu yetu, ni starehe yetu, ni mpira. Ndio maana unasema siku uliponihoji ulikuwa nalia. Watu wanaumia, watu wanaumia braza, watu wanapata stroke, watu wanapata matatizo makubwa kwa sababu ya Simba. Watu wanapata pressure. Watu visukari vinapanda kwa sababu ya Simba. Watu wanavunjika ndani, ndoa zao zinavunjika kwa sababu ya Simba hii. Inapokuwa inapoteza.
Mpaka ndoa.
Mpaka ndoa zinavunjika. Wewe umeenda nyumbani una miasira yako, mkiona labda na miasira yako, si ndoa zinavunjika. Ndoa zinavunjika kwa sababu ya Simba. Simba ni maisha ya watu. Simba ni maisha ya watu, mpira ni maisha. Wale tulio pamoja starehe yetu kupenda mpira, tunaupenda kweli. Mimi nikirudi nyumbani kama nimefungwa kama ile juzi, narudi kama mtu kama mwizi. Naangalia kuna ananiona, unaingia ndani, ukiingia utoki. Utoki.
Sasa shida za nini hizo zote?
Shida za nini? Shida si ndio natupa kwa sababu ya furaha ndio tunaipenda. Ndio anatutesa sasa.
Ndio maana tunaamua kusema kwa machungu. Sasa mimi sisemi Mangungu, mimi niko tofauti kabisa na hata wanaosema Mangungu. Nasema hivi, Mangungu sina namba yake, hata nikupa simu yangu kama namba Mangungu andike namba yake huko haipo. Umeelewa? Mangungu mimi hata hajawahi kukutana naye kama tunavyoongea na yeye hivi. Namuona tunapishana tu. Hata kusalimiana mwenyekiti habari za sasa hivi, anapita na mimi napita.
Kila mtu na biashara zake.
Kila mtu na biashara zake. Lakini sasa mtu anasema oh, ashaambiwa na Mangungu, ni kampeni ya Mangungu. Sio kampeni ya Mangungu. Mangungu ni jeuri kweli kweli, ndio tu anachokera. Hafanyi kama kiongozi, ni jeuri. Sababu akiulizwa maswali waga anajibu kijeuri, anajibu kikorofi, kiburi.
Ujeuri.
Lakini Mangungu saa nyingine anashikwa na sababu anachoulizwa, ukimwangalia Mangungu anachoulizwa, vitu anavyoulizwa Mangungu hana majibu. Majibu anatakiwa aulizwe Mo. Mo, tuambie wakati ukiwa busy na timu, mbona timu ilifanya vizuri? Mo, timu inaenda kucheza na Yanga, tunakuona unaenda kambini. Tunakuona kamera za kufuata, unaenda kambini, unaahidi, unatoa bonus kwa timu, timu inashinda, timu inaenda kucheza nusu finali, inaenda robo finali, tunakuona Mo unaenda uwanjani, unaenda kambini, unaenda kuhamasisha. Tunaona bosi unaenda kuhamasisha, tunaona bosi hawa Yanga unaona sasa hivi gari bwana anaenda uwanjani, anaenda mazoezini, anaenda kukaa kambini hivi, anapewa kita, anaangalia mazoezi. Yameanzia Simba. Simba ndio ameanza. Dewji alikuwa anaenda anakaa kwenye kita anaangalia mazoezi. Wachezaji wanapoambiwa na bosi kitu, akaambiwa na bosi, kesho mkishinda mtapata 1 2 3. Hata kama ni wewe kaka, lazima ujitume. Mnapewa motisha, lazima ujitume. Mnawekewa maisha mazuri, mnalipwa bonus zenu kwa wakati, mnalipwa mishahara kwa wakati. Saa nyingine wachezaji hawalipi bonus, saa nyingine wachezaji wanadai mishahara. Sawa, mishahara wanasema Simba wanalipwa kwa wakati, lakini na hakika asilimia 75 Simba hawalipi bonus zao. Asilimia 75 Simba watakuwa hawapati bonus zao wachezaji. Kwa sababu kuna habari ninasikia kwamba mwenyekiti wa bodi analipwa mshahara kama mchezaji. Lakini ukiwauliza hatulipwi, hatulipwi, hamlipwi wapi bwana? Mbona mnang'ang'ania? Tuachieni timu yetu, timu ipewe vijana, watoke watu nje ya mfumo, wale wazee na wale watu washaitumikia Simba. Unakaa pembeni unakuwa unaangalia tu. Kwani sisi kwenye familia zetu tunapotoka hamna wazee? Wazee si wanafika mahali wanaachia vijana waongoze jahazi. Wazee wanakaa mbali pembeni kushauri tu, na ushauri sio lazima
Unaweza ukapokelewa au usipokelewe pia.
usipokelewe. Kwa hiyo timu yetu ipewe vijana, wafanye kazi, watusogeze mbele, tusogee mbele.
Mnatamani vijana kama kina Engineer Hersi.
Yes, sio mbaya kusema hivyo. Tutamani vijana waongoze timu yetu isogee mbele, ambao watakuwa wana kiu ya mafanikio. Wale wazee ukiwauliza, sisi Simba imecheza nusu finali, Simba sijui nini, yani ndio wanaenda na historia. Tunatoka historia mpya, tunatoka historia mpya katika kizazi hiki, timu ikabebe klabu bingwa, ikacheza angalau finali ya klabu bingwa, sio shirikisho, tukacheza angalau klabu bingwa. Wakiendelea hivi, I promise na kuambia na kuahidi, ikiendelea hivi, nimelisema sehemu nyingine na kwako nalisema na nitaendelea kulisema. Tukiendelea na uongozi huu, tukiendelea na bodi hii bila kuchukua maamuzi, Simba hatutapata pointi hata moja kwenye klabu bingwa, na mwakani next season klabu bingwa hatutashiriki, tutashiriki shirikisho kwa sababu tutaishia nafasi ya 4. Nafasi ya ngapi? Kama hatutabadilika, kama hatujachukua maamuzi sasa hivi, wakati wa kuchukua maamuzi ndio wakati huu hapa, hasababu Simba sio mbovu, wachezaji wa Simba sio wabovu. Sisi tuna timu imara strong kabisa. Viongozi ndio wanatuangusha. Viongozi gani? Sio Mangungu peke yake. Mangungu ndio yupo, lakini na wengine wote. Na kama wanamfukuza Matola, wafukuze uongozi wote. Matola akifukuzwa na wengine wajiuzulu. Hivyo.
Shukrani sana kaka.
Asante kaka.